Ikitokea mwanamume ameleta posa katika nyumba yako, ndiyo shari ya ndoa inapoanzia. Hapo ndio sihiri inapoanzia, hapo ndio aini inapoanzia, husda zinapoanzia. Ndio maana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, ficheni uchumba, tangazeni ndoa. Ndoa zimeshikiliwa na Ibilisi. Ndoa hazifurahiwi na sheitani. Lakini ndoa ndiyo ibada, ndiyo jambo ambalo analipenda zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo jambo ambalo linamnasibisha, linamuongezea wingi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika umma wake. Tunavooana ndiyo kutapatikana tendo la kuzaliana. Tunapozaliana ndo unapatikana wingi wa Mtume Muhammadin katika kaumu yake. Kwa hiyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anahitajia awe na kaumu kubwa ambayo siku ya kiyama ataenda kujifaharisha nayo kwa wingi wa kaumu yake. Kaumu yake haiwezi kujazana, haiwezi kuwa nyingi pasina kuzaliana, na hakuna kuzaliana pasina ndoa. Kwa hiyo hili tendo la ndoa ukiliona lina mambo mengi sana. Niliwahi kusema na leo narejea tena kusema, mtihani wa kwanza walioufanya mashetani na mtihani wa kwanza walioufanya binadamu baada ya kufundishwa ilmu ya kishetani na mashetani ilikuwa ni kwenda kuzisambaratisha ndoa. Baada ya watu kujifunza ilmu ya sihiri, wakaijua ilmu ya kichawi, practical yao ya kwanza, mtihani wao wa kwanza kwenda kuufanya ili wapewe maksi na mashetani kwamba hawa wameingia katika wafuasi wetu ambao wana uwezo wa kufanya kazi ya kishetani, walitumwa waende wakazifarakanishe ndoa. Ni kisa kirefu ambacho kinaanzia katika aya hii ya 102 katika Surati al-Baqara, aya maarufu kwa hapa kwetu kituoni kwa sababu haipiti Alhamisi bila kuisoma aya hii. Ni aya gani? Ni wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr wama unzila ala al-malakain bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani hata wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Hapa ndo kwenye point. Fayata'allamuna minhuma ma yufarrikuna bihi baina almar'i wa zawji. Mtihani wao wa kwanza waliopewa, walienda kuzifarakanisha ndoa. Yufarrikuna bihi baina almar'i wa zawji, walienda kufarakanisha baina ya mume na mke. Kwa hiyo ukiangalia kama mtihani wa kwanza wa ilmu ya kisihiri iliyofundishwa na mashetani waliowafundisha watu katika zama za Nabii Allah Suleimani ilikuwa ni kwenda kufarakanisha ndoa. Je, leo hii mimi na wewe ndoa zetu zitakuwa zina usalama? Ndoa zetu zitakuwa na amani? Mashetani wataziacha salama? Wale wenye kuijua ilmu ya sihiri, wachawi wa mtaani, wataziacha salama ndoa zetu? Watakuacha wewe na furaha na mke wako? Maana yake hautokuwa salama katika ndoa yako. Kwa hiyo ndoa zina mitihani mingi, na mtihani wa ndoa, shari ya ndoa inaanzia pale tu ambapo panapoletwa posa. Ikitokea mwanamume ameleta posa katika nyumba yako, ndiyo shari ya ndoa inapoanzia. Hapo ndio sihiri inapoanzia, hapo ndio aini inapoanzia, husda zinapoanzia. Ndio maana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, ficheni uchumba, tangazeni ndoa. Ni bora mtangaze ndoa, hao wanataka kuzifarakanisha ndoa wazifarakanishe hali ya kuwa tayari nyie mpo ndani ya ndoa, kulikoni kutoa mwanya kabla hamjaingia katika ndoa, alafu watu wakapata nafasi Ya kuwachezea. Maana yake hakutokuwa na ndoa, itaishia hewani. Na hili mpaka leo kuna watu wamechumbiwa, barua zimebakia kwenye meza au kwa wazazi, mpaka leo ndoa hakuna. Kuna watu walichumbiwa na posa zikatolewa, lakini mpaka leo ndoa haijafanyika. Na kuna watu wamechumbiwa mpaka sherehe za awali wamefanyiwa, lakini tarehe ya ndoa ilipofika imeyayuka, mpaka leo hawajaolewa. Hizi zote ni katika aini na husda zinazopatikana katika ndoa. Lakini ndoa ni ibada ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema oeni ili muwe katika mimi. Ukioa unakuwa miongoni mwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ukioa unakuwa umetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndo aloagiza watu wafanye nini? Waoane. Lakini katika ndoa ukitaka kujua kuwa ndoa ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda, Mwenyezi Mungu anasema oaneni, ishini kwa amani na kwa upendo. Na hata ikitokea imeshindikana kuachana, maana yake ni kitendo ambacho Mwenyezi Mungu hapendi ndoa zivunjike, lakini anasema ikitokea imeshindikana mnaachana, basi achaneni kwa wema. Achaneni kwa wema. Kuachana manake kutapatikana talaka. Hamwezi kuachana bila talaka. Lakini hiyo talaka Mwenyezi Mungu ameiruhusu, lakini ndio ibada ambayo Mwenyezi Mungu ameihalalisha, lakini inamchukiza. Ibada zote unazoziona zinamfurahisha Mwenyezi Mungu. Ukisali Mwenyezi Mungu achukii, anafurahi. Ni ibada hiyo. Ukifunga Mwenyezi Mungu achukii, anafurahi, ni ibada hiyo. Ukenda kuhiji Mwenyezi Mungu achukii, anafurahi, ni ibada hiyo. Ukitoa zaka, ukitoa sadaka, ukisaidia, ukijenga visima, ukatengeneza sadaka tunjalia, Mwenyezi Mungu anafurahia, achukii, ni ibada. Lakini ibada pekee ambayo Mwenyezi Mungu ameiruhusu lakini inamkera na inamchukiza ni ibada ya talaka. Unapotoa talaka Mwenyezi Mungu anachukia. Tunaambiwa mbingu na ardhi zinakaribia kusiganya kwa kuchukia, kwa kughadhibika kuona watu wanafanya nini? Wanapeana talaka. Maana yake ni kuonyesha kitendo cha ndoa ni kitendo ambacho kinapendwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hapendi kitendo cha ndoa kivunjike. Ndio maana hata vile alivyoviumba vinachukia pindi watu wanapofikia hatua kufanya nini? Kuachana. Lakini shetani na wafuasi wake, ikitokea watu wanaachana, wao wanafurahia. Mwenyezi Mungu anachukia, malaika wanachukia, na vile alivyoviumba mbingu na ardhi zinachukia zinapoona talaka inatoka. Lakini Ibilisi na wafuasi wake wanafurahia. Na siku hiyo Ibilisi anatoa vyeo kwa wale wafuasi wake. Ibilisi anachukua ripoti kutoka kwa wafuasi wake kila siku. Inapotokea katika ripoti zinapoletwa, huyu akaleta ripoti, mimi leo nimemzuia fulani bini fulani asiswali vipindi vyote vitano kwa kutwa nzima. Ibilisi anasizi. Mimi leo nimemzuia fulani asiweze kutoa sadaka pindi alipojiwa na mtu mwenye uhitaji wa sadaka. Ibilisi wala anaona kawaida. Mimi leo nimemsababisha fulani na fulani waweze kuzini. Ibilisi anaona haina shida. Lakini inapoletwa ripoti kwamba mimi leo nimefanikisha kuachanisha ndoa ya fulani bini fulani, Ibilisi anapiga wewe, anacheka, anafurahi na anampongeza yule alofanikisha kuachanisha ndoa. Hii ni kuonyesha kwamba ndoa zetu zipo katika vita kubwa dhidi ya mashetani. Sisi kama sisi hatuna uwezo wa kuzilinda ndoa zetu, hatuna uwezo wa kuidumisha furaha katika ndoa zetu, bali tunahitaji msaada wa Allah tabaraka wa taala ili ndoa zetu ziweze kuwa na furaha, ndoa zetu ziweze kuwa na amani, ndoa zetu ziweze kuwa na uvumilivu, ndoa zetu ziwe na masikizano. Tunahitaji msaada wa Allah. Ndio maana tukatenga hapa kituoni kwetu Bidabida Dua Center hizi Alhamisi tatu tunazitoa kwa ajili ya kuziombea ndoa zetu, kwa sababu ndoa nyingi zipo mashakani. Tusijione Tusionekane kwamba tupo ndani ya ndoa, lakini wallahi maisha yetu ya ndani ya ndoa hayana furaha. Nje tuna act mbele za watu tuonekane kuwa tupo ndani ya ndoa, tuna furaha ndani ya ndoa, lakini tuna act. Ukweli na uhalisia tukichunguzana NDOA zetu ni mitihani. Kuna watu wapo ndani ya ndoa wanaona kama wapo katika tanuri la moto, lakini nje ukimwona unaweza usijue chochote. Kuna watu wamo ndani ya ndoa ni mtihani. Kuna wanamume inapofika asubuhi muda wa kutoka kwenda kazini, ananyanyua mikono anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Na unapofika muda wa jioni wa kurudi nyumbani kwake anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anaona ni msiba mtu kurudi nyumbani kwake kwa sababu mazito na mitihani yalokuwa ndani ya ndoa yake. Kuna mtu kuwa nje ya nyumba yake ni heri kwake kuliko kuwa ndani ya ndoa yake au ndani ya nyumba yake. Unakuta mtu anabezi kushinda kwenye drafti, kwenye kijiwe cha kahawa mpaka saa 4 za usiku. Mwingine anakuwa yeye ndo wa mwisho kufunga mabirika ya kahawa, yeye ndo anakuwa wa mwisho kukusanya mabenchi. Sio kwamba anapenda, hapendi, anakwepa kurudi nyumbani kwake kwa sababu ya uzito na mitihani anayoishi nayo katika ndoa yake. Ndoa yake haina furaha. Na wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta ndoa ili watu wapate furaha, ameleta ndoa ili watu wapendane, ameleta ndoa ili watu wahurumiane. Ndio maana yeye mwenyewe ndani ya ndoa akatia kitu kinaitwa mawaddatan wa rahma, akaweka mapenzi ya ajabu. Mawaddatan wa rahma ni mapenzi ambayo yamekithirisha zaidi ya mapenzi. Kama ni mapenzi, watu wanasema ukimwonyesha mtu mapenzi ya dhati ya kweli, mtu anakwambia wallahi haya sio mapenzi, nimehemewa na mapenzi yako. Sasa ile kuhemewa na mapenzi yanapatikana ndani ya ndoa. Tukaambiwa litaskunu ilaiha, oaneni, oweni mpate nini? Utulivu. Lengo la ndoa ni utulivu, watu wapate utulivu. Lengo la ndoa sio watu kupata maudhi, sio watu kupata kero, sio watu kupata manyanyaso. Lakini je, ndoa zetu sisi zina utulivu? Ndoa zetu zina amani? Hakuna kitu kama hiko. Bila kukaa chini kufanya dua, kumwomba Mwenyezi Mungu, ndoa zetu hazitokuwa na nusra, hazitokuwa na haueni, zitakuwa ni ndoa zenye mitihani, na mwisho wa siku ni mambo mawili: aidha ndoa ivunjike, muachane, au muishi kimazoea, au msemo maarufu tuishi tulee watoto wakue. Kuna watu katika ndoa zao ukiwaona ni mume na mke, lakini kumbe ndoa ishakufa zamani. Wanachokifanya ni kuwalea watoto wafanye nini? Wakue. Ukiingia ndani, kila mtu ana chumba chake, mume na mke. Kama wanalala chumba kimoja kuogopa watu, watoto wasijue, basi watalala iko chumba, mwanamume atalala chini, mwanamke atalala juu ya kitanda. Hizi ndio hali za ndoa zetu. Bila kukaa chini kumwelekea Mwenyezi Mungu, kumuomba ni ngumu. Tutaishi katika mateso ya ndoa. Kwa hiyo tunatumia nafasi hii kuwaasa, kuwaomba. Dua hii ya ndoa sio dua ya kuidharau. Ni dua ambao tupo ndani ya ndoa na wale ambao bado hawajaingia kwenye ndoa. Lakini hata wazazi wetu ni muhimu kuja katika hii dua kuwaombea wazazi wenu. Hakuna mzazi anayependa kuona mtoto wake anaolewa asubuhi anaachika jioni. Hakuna mzazi anayependa kuona mchana analetewa kesi ya mtoto wake katika ndoa yake. Bila we mzazi kukaa chini kumuomba Mwenyezi Mungu, ndoa ya mtoto wako haitokuwa na amani. Kwa hiyo tutumie kituo hiki cha Bidabida Dua Center. Tutumie wiki hizi tulizozitoa kwa ajili ya kumlilia Mwenyezi Mungu. Watu wengi wanapoona dua ya ndoa wanaona kama vile masihara, wanaona kama vile ni kitu cha kucheza, lakini hakuna eneo ambalo linahitajika watu waliombee dua kama eneo la ndoa. Ndio eneo ambalo linahitajika zaidi kuombewa dua. Na wallahi ukiwa katika ndoa una utulivu, hata ukikosa riziki, hata kipato chako kikiwa kidogo, Wallahi utastarehe ukiwa katika ndoa yenye amani. Hata kama umeenda kazini umetarajia upate 10,000, umepata 3,000, 3,000 ambayo haitoshi hesabu ya kula kwa bajeti ya nyumbani kwako. Lakini kama ndoa yako ina utulivu na ina amani, ukirudi na hiyo 3,000 utapata utulivu, utapata amani. Lakini yule ambaye ndoa yake haina amani, haina utulivu, wallahi rudi na shilingi 10,000 bado utapata mateso. Unaweza ukatupiwa 10,000 yako usoni au mgongoni, ukaambiwa hii 10,000 yako shika, nenda kaemee wewe. 10,000 inatosha nini maisha ya leo? Sijanunua mkaa, sijanunua mafuta, sijanunua mchele, sijanunua vitafuno. Utatupiwa 10,000 yako mgongoni, kwa sababu ndoa haina nini? Masikizano. Ndoa haina amani. Lakini ndoa yenye amani, ukirudi na 3,000, mke hawezi kukutupia usoni, ataipokea na atakaa chini, atakusaidia namna ya kupanga bajeti mpaka hiyo 3,000 itoshe. Na isipotosha, mke atatafuta mbinu ya kuwadanganya watoto ili mradi watoto walale, maisha yaendelee ya amani. Kwa hiyo ndugu zangu, furaha ya kweli, utulivu wa kweli upo ndani ya ndoa. Sisi ambao tupo ndani ya ndoa, kama tunataka amani na utulivu, tuziombee ndoa zetu. Ndoa zetu zikiwa na utulivu, na sisi tutapata utulivu. Ndoa zetu zikiwa hazina utulivu, na sisi hatutopata utulivu. Kwa kuyathibitisha hayo, kwa kuyasema hayo, waangalieni watu ambao tunaishi nao katika mitaa, katika majumba, ambao hawana amani na ndoa zao. Unaweza ukamkuta mtu anatembea anaongea mwenyewe kama mwenda wazimu, kumbe kauziwa au ndani ya ndoa yake hakuna amani. Kwa hiyo tutumie sana nafasi hii kuziombea ndoa zetu. Baada ya kusema hayo, nimuombe Mwenyezi Mungu kwa maneno yake matukufu ya Qur'ani tuliyoyasoma hapa leo, kwa majina yake matukufu tuliyoyatamka leo hapa, ajalie ndoa zetu ziwe ni ndoa zenye baraka, ziwe ni ndoa zenye masikizano, ziwe ndoa zenye amani, ziwe ndoa zenye subira, ziwe ndoa zenye kutanguliza msamaha, zisiwe ndoa za kibabe, zisiwe ndoa za kiboksi, ziwe ndoa zenye kumjua Mwenyezi Mungu, ziwe ndoa zenye kutanguliwa na subira. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa majina yake matukufu tuliyoyatamka hapa, kwa maneno yake matukufu ya Qur'ani, ajalie wale wote ambao hawapo katika ndoa, awajalie waingie katika ndoa, awaunganishe na wenza wao ambao ni sahihi kwao katika maisha yao ya ndoa, ikiwa wako mashariki, wako magharibi, wako kusini, wako kaskazini, yeye ndo anajua namna gani atawakutanisha na awafanikishie waweze kuingia katika ibada hii ya ndoa, na awape utulivu na awape masikizano, nao waishi kwa amani na utulivu. Avibariki vizazi vyetu, avipe utulivu vizazi vyetu, avilinde vizazi vyetu, lakini pia atukinge katika ndoa zetu na shari za mashetani, atukinge katika ndoa zetu na shari ya sihiri, uchawi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tubu alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tubu alaina innaka anta tawwabur rahim. Ya zul jalali wal ikram, ya zul jalali wal ikram, ya zul jalali wal ikram, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.